Mimi ushauri wangu ni huu. Ushauri wangu kwako ni huu. Kama nafikiri kuna tatizo kubwa la kisiasa nchini na linaloleta shida kubwa katika utawala na mwafaka wa nchi, unapaswa kupuuza uoga moja kwa moja. Unaongea wakati mwingine innuendo sana kama hapa, na ukiangalia kwa mfano hata msingi, watu wengi waweza wakajiuliza swali hili kwamba je, mgogoro wa katiba ya Chama cha Mapinduzi uliotokea katika process ya kumpata rais pamoja na makamu wake una kasoro ziko wazi na kwa kila mtu ameona, na mara kwanza baada ya yale jambo kila mtu aliona, lakini watu watajiuliza swali hili, mgogoro huo ni ulikuwa na ni wa msingi kiasi gani kwa wewe kuchukua hatua ukilinganisha na watu kutekwa, watu kuumizwa, demokrasia kufinywa, watu kupewa kesi za kuwa za msingi? Okay, jibu litakuwa dhahiri ya kwamba haya mambo niliyoyataja ya pili ya msingi zaidi, ambapo yako chini ya uongozi wa sasa, na amiri jeshi mkuu wa nchi ni Samia. Yeye ndo anateua mkurugenzi wa usalama wa taifa, anateua mkuu wa majeshi, anateua mkuu wa jeshi la polisi, na kwa Tanzania mpaka jaji mkuu, mpaka judiciary system yote, court judge of high court, judge of court of appeal, wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, wenye viti wa mikoa wote, yaani rais wa nchi anamteua kila mtu. Sasa unaposema kwa mfano katika majibu yako kwamba rais anapotoswa ama amezungukwa na watu wanaomhujumu, yeye ana uwezo wa kufaya na kuhaya. Hujumu mwenzake ni nani? Ni nani? Rais analihujumu taifa ama ni viongozi ambao yeye ana uwezo wa kuwahaya na kuwafaya wanamhujumu? Sasa hili jambo linakuwa likisemwa mara nyingi, na nimeona huwa ni kujaribu kumwondolea rais majukumu yake ya msingi kama amiri jeshi mkuu, na hii sio kusaidia nchi, ni kudoji our responsibility. Sasa mimi ushauri wangu kwako, kitendo ulichokifanya kimefanya alo
Unasikika?
Kitendo ambacho umekifanya kwa kiwango hichi kimefanya watu wengi wakaunga mkono hiyo movement, wakaunga mkono hizo hisia, na watu wengi wako nyuma yako, na watu wengine hata sio marafiki wako wa karibu. Mimi na wewe tunaongea, tumekutana mara kadhaa, tumekunywa kahawa miaka ya nyuma Arusha, tumekutana bungeni kwenye masuala mbalimbali, tumegombana kwenye majukwaa ya kisiasa wakati ukiwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini for the first time uliothubutu kusema naacha ubalozi kwa sababu kuna mambo yako sawa, mambo ambayo yako sawa unayosema, actually kila mtu akifanya tafakari anaona ni mambo ambayo yanahusu mchakato wa ndani wa Chama cha Mapinduzi tu.
Lema, na nadhani disadvantage moja anayo ni kuingia kwenye mjadala wakati umeshasonga. Tuko saa la 3 na dakika ya 17. Kwa hiyo yote aliyoyasema kimsingi, kwa wale ambao tulikuwa tumeanza nao tangu mwanzo, watagundua ya kwamba kama nimezungumza nilikuwa natumia lugha ya mafungu, nikasema liko fungu la CCM, ehe, yalikuwepo majibu ya ufafanuzi wa historia ya wahuni na CCM mtandao, tukawajadili kwa kina. Liko fungu la kitaifa ambalo mle ndani nikaeleza hata mambo ambayo napendekeza kama roadmap ya namna ambavyo nataka yafanyike. Hata nikaeleza msimamo wa Chadema kitaalamu, mimi nikiutizama Unakosa a tangible roadmap, lakini inawezekana wana hoja ya msingi, na mimi ndo napendekeza hapa, nikaeleza rejea kutoka CCM chaguzi zao nje ya CCM, nikasema iko haja ya kukaa na kufanya hatua mbili za kutatua tatizo la kitaifa, na hii ni kwenye uelewa wa pamoja na tutakwenda kwenye mwafaka.